Halo, habari na karibu. Ni Dr. Temu hapa. Karibu. Leo ningependa tuongee kuhusu UTI ama wanasema maambukizi ya njia ya mkojo. Nianze kukuuliza, je, we ni mtu ambaye umewahi kwenda kujisaidia haja ndogo na ukajikuta unapata maumivu unapokojoa? Okay? Au unapata maumivu mwanzoni wa kukojoa au katikati au mwishoni, au unapata maumivu ya sehemu ya tumbo mara tu juu ya sehemu zako za nyeti, sehemu zako za siri, unapata hayo maumivu. Au wewe ni mtu ambaye unalazimika kwenda kukojoa mara kwa mara na unakojoa kidogo kidogo, kama vile mkojo hujaisha, ukienda unapata hamu tena kwenda kukojoa. Naamini wengi wamekuwa na hizo dalili. Sasa inafahamika kwamba wengi wao ambao wanaokuja hospitali kutibiwa, 1% mpaka 3% wana tatizo la maambukizi kwa njia ya mkojo, na katika hao wote 3% ni wanawake. Wanawake wanaongoza kwa tatizo hilo la maambukizi ya njia ya mkojo, na wanasema hili tatizo kwa wanawake linaongezeka kwa 1% wanavyozidi kuongezeka, kuanzia liko maarufu kwenye miaka ya miaka 20 hapo, lakini miaka inavyozidi kwenda mbele, maana kila miaka 10 inaongezeka tatizo, linaongezeka risk kwao inaongezeka kwa 1%. Sasa leo tunaenda kutazama, kabla tujaenda kuangalia hiyo, tuangalie basi fiziolojia, okay? Fiziolojia ya mfumo wa mkojo. Nianze kwa just kusketch figo. Okay? Hizi ni tezi, hii ni tezi iko juu ya figo. Okay? Hii ni sketch ya figo, sio kama haragi hivi. Okay? Na pia ina tezi hapa. Then kuna mishipa ya damu inaita renal artery, inaleta damu kwenye figo. Sababu tunajua kazi ya figo ni kuchuja damu. Alafu kuna ule mrija ambao unatoa mkojo kuleta kwenye kibofu, alafu na mrija unaotoa nje. Okay? So hii ni figo. Okay? Hii ni mirija, ni mrija wa mkojo. Hii ni kibofu cha mkojo na huu ni mrija ule wa kukojolea. Okay? Sisi tuko pamoja. Kwa hiyo sasa, kama nilivyosema, damu inakuja kwenye figo, inachujwa, inatoka kama mkojo, inakuja inahifadhiwa hapa, inapojaa unapata taarifa, unaenda kukojoa, unatoa mkojo. Okay? Sasa tuende kuangalia risk factors, yani vitu ambavyo vinaweza kawa visababishi hatarishi kwa mtu kupata maambukizi ya njia ya mkojo. Okay? Sasa kabla tujaenda, kwanza kama nihitimishe tu hapa kwa kusema tumeigawa hii sehemu za mfumo wa njia ya mkojo kwa sehemu mbili. Kuna sehemu ya chini tunaita lower urinary tract, na sehemu ya juu tunaita upper urinary tract. Sawa, na tuko pamoja kwa sababu dalili zinatofautiana. Okay? Sasa nitaenda pale kuandika nini risk factors. Risk factors ambazo zinaweza kusababisha wewe ukapata maambukizi ya njia ya mkojo. Na niseme tu visababishi vya maambukizi mara nyingi ni bakteria. Bakteria mmoja anayeitwa E. coli. Na huyu anakaa kwenye njia ya haja kubwa. Kwa hiyo unaweza kuanza kupata picha. Kuna bakteria wengine pia na kuna vinyemelea wengine wanasababisha maambukizi ya njia ya mkojo, lakini huyu ndo maarufu. Okay? Unaweza kawa ni bakteria, unaweza kawa ni fungus, unaweza kawa ni parasites kama wanaosababisha kichocho wako, wanaweza sababisha hiyo. Okay? Sasa tuje kwenye risk factors hizi. So risk factor ya kwanza ni nini? Jinsia. Jinsia yako. Jinsia K ina risk kubwa kwa sababu ya ufupi wa njia ya huu mrija wa kukojolea. Kwa hiyo wana risk kwamba wanapopata maambukizi, yani attack inapopatikana, ni rahisi wao kupata infection kuliko mwanaume. Alafu maumbile, nakuja maumbile ya namba moja kwenye jinsia K. Maumbile ya kike yako wazi. Na nikisema hivyo nadhani tunafahamu uke uko wazi. Kwa hiyo unapoenda toilet ni rahisi wewe kama kuna uchafu kupata maambukizi, ni rahisi sana. Maumbile pia, kuna kasoro za kimaumbile. Mtoto anapozaliwa anaweza kuwa na kasoro za kimaumbile kwenye mfumo wa njia ya mkojo, akawa na riski ya kupata maambukizi ya njia ya mkojo. Kwa hiyo inabidi pia uangalie kwa nini mtoto wako anapata mara kwa mara maambukizi ya njia ya mkojo, hasa watoto wadogo. Anaweza kawa kuna watoto wanazaliwa ile sehemu ya mdomo ya kutolea mkojo hii haiko hapa, iko kwa chini huku. Kwa hiyo ana risk anapokojoa inakuwa ni shida, mkojo hautoki kirahisi. Kwa hiyo unatoka kwa shida. Kwa hiyo mkojo una tend kupull hapa, kukaa hapa muda mrefu. Umenipata? Okay. Kwa hiyo hizi inaweza kuwa ni kasoro, ama kuna kasoro huku ndani ambayo inaweza kuwa inasababisha akawa anapata maambukizi mara kwa mara. Kwa hiyo ni kitu cha kuzingatia sana. Okay. Tatu ni ngono. Ngono, kuna ngono kama ngono ya kawaida tu. Mwanamke ana risk kubwa kwa sababu ya maumbile yake, anaweza akapata infection. Kama mwanaume ana maambukizi ni rahisi kukukupa wewe, na hapa mwenye risk kubwa ni mwanamke. Lakini kuna ngono kinyume na maumbile, hiyo pia ni risk kubwa sana. Maanake kama wewe unaingiza uume wako kwenye njia ya haja kubwa bila protection, una risk ya kupata maambukizi. Ama wewe unaingia mwanamke kwenye njia ya haja kubwa alafu tena unaingia kwenye njia ya haja ndogo vile vile, ni risk wewe kwamba unamletea maambukizi kwenye njia yake ya haja, na unaleta bakteria wa njia ya haja kubwa kwenye njia ya mkojo. Nadhani hapo tunafahamu, tunaelewana. Uzazi wa mpango, sio wote, kuna aina ya uzazi wa mpango. Aina niseme hivi niwe sahihi, aina ya uzazi wa mpango. Hapa kuna kitu inaitwa spermicides. Spermicides ni kemikali zinazotumika kuua sperms, maanake kuua mbegu za kiume, zinawekwa ukeni. Ni foam ama ni gel. Foam ni kama povu na ama ni gel. Gel ni kama ni mafuta hivi, linawekwa kwenye njia ya uke ili kuua mbegu za kiume. Sasa zile zinakuwa zinaleta corrosion ama zinachubua, zinafanya mazingira fulani kwenye njia ya kike ambayo inasababisha yeye kuwa rahisi kupata maambukizi ya njia ya mkojo. Okay? Either zina affect pH. pH ni ule uyabisi ama uacidity, yani ile yale mazingira ya uke. Okay? Kitu risk nyingine ni usafi binafsi. Usafi binafsi ni nini? Wanawake wamefundishwa wanapojisafisha, wanapojitawaza, wanapaswa wajitawaze kutoka mbele kwenda nyuma. Na sasa kama wanaitawaza tofauti na hivyo, wanaongeza riski ya wao kupata maambukizi. Kama hasa wanatawaza kutoka nyuma kuja mbele. Sasa maana yake anapakua uchafu na bakteria kutoka njia ya haja kubwa kuja kwenye njia ya mkojo. Okay? Pia usafi wa nguo unazozivaa, nguo za ndani, usafi wa maliwato, toilet ni pasafi ama wewe unafika tu unakaa pale. Okay? Matumizi ya pedi na naweka pia kwenye usafi binafsi. Unapokuwa kwenye hedhi, unabadilisha pedi mara kwa mara ama unakaa na pedi muda mrefu? Kwa hiyo unapokaa na pedi muda mrefu unaongeza riski, na hasa kama pedi yako sio cotton, ni pedi ambayo ni nylon, inakuongezea riski ya wewe kupata maambukizi kwenye njia ya mkojo. Okay? Kuna sababu tu nyingi ambazo zinaweza kuwa zinasababisha, nilikuwa nakumbuka hizo, lakini ngoja niangalie hapa. Okay, ujauzito. Ujauzito pia inaweza kuwa ni sababu. Ujauzito. Wakati wa ujauzito kuna sababu ambayo inasababisha, kuna homoni inaitwa progesterone. Ile homoni inasababisha kwamba mkojo unakaa muda mrefu hapa na kukojoa mara kwa mara inaweza kuwa ni shida. Kwa hiyo unapata riski ya kupata maambukizi ama colonization ya kibofu chako na bakteria. Okay, menopause. Menopause, mwanamke anapofikia kutoona siku zake anakuwa mkavu kwenye uke na hii yale mazingira anakosa homoni inaitwa estrogen, inapungua. Kwa anaanza kuwa mkavu kwenye uke na hii inajenga risk factor ya yeye kufanya nini? Kupata UTI. Okay?
Kushuka kwa kinga ya mwili, kinga inaposhuka kwa kinga ya mwili kuna sababu, mfano HIV, inaweza kawa kansa, okay, inaweza kawa ni diabetes, wewe una ugonjwa wa kisukari. Hivi vyote vinaweza sababisha wewe kupata riski, ama hata ukipata UTI kuitibia ni changamoto sana, ikawa inakusumbua. Okay? Pia matumizi ya dawa za hospitali kwa muda mrefu, dawa hasa antibiotics. Kansa yenyewe na dawa za kansa zikawa zinasababisha, unapotumia dawa za kansa kinga pia inashuka. Okay, sasa hapa naongea matumizi ya antibiotics. Unakuta mtu anaugua UTI mara kwa mara kwa sababu ametumia antibiotic kwa tatizo lingine kwa muda mrefu, au hata kwa tatizo la UTI anatumia mara kwa mara, hasa unaponunua dawa bila kuona unapata ushauri sahihi kutoka, unaenda tu dukani unanunua tu dawa, unanunua tu dawa, ni risk kubwa na unaitumia kwa muda mrefu. Na naamini pia bado kuna nini hospitali, catheter hizi tunazowekewa hospitali zinaleta risk, ile mipira mirija unawekewa kwenye njia ya mkojo kama kuna shida, aidha umefanyiwa upasuaji, ile inaongeza risk ya kupata UTI. Ni risk, sio lazima kwamba lazima upate, lakini kuna risk, na hasa unapokaa nayo muda mrefu kuna risk. Okay? Basi natumai kuna kitu umejifunza. Darasa linalofuata tutaongea dalili na tiba na jinsi ya kukinga. Asanteni sana mpaka wasaa mwingine.